Ama kweli mama wajawazito wale mama vijacho si wa kukaa nao karibu kabisa. Wanaweza wakacheka na wewe dakika moja, dakika pili wanaweza kwa kuwasha kibao bana, ama wakakujibu kitu hiko. Mara nyingi sana huwa kila mmoja mimba inamjia kwa namna yake, lakini kuna vitu ambavyo huwa vinafanana fanana, kama kuwa na hasira kwa mama mjamzito ambaye yupo karibu kujifungua, ama pengine mimba ikiwa ndogo ndogo, yani mambo mengi mengi huwa yanatokea. Sasa ndicho kilichomtokea huyu shabiki mara tu baada ya kuingia kwenye 18 za Nandy na kujikuta akiambulia povu zito, huku wengine wanasema huyo sio Nandy aliyejibu, jua kwamba ana kiumbe tumboni, lakini wengine wanasema hapana, huo sio mwandiko wa Nandy, bali ni Billnass yuko pembeni ndiye ambaye amemwandikia hapo, kwa sababu kuna matusi aina fulani hivi, sio mazito, lakini ni maneno ama ni, yani ni neno ambalo limeshibwa mpaka unajiuliza hivi Nandy mara yani kaanza lini hizi tabia za kujibu namna hii? Lakini ndio hivyo, wengi wameelewa kwamba ni katika situation ambayo yuko nayo. Sasa ni kwa nini amemjibu shabiki huyu namna hii, ama ni kwa nini shabiki huyu ameingia kwenye 18 za Nandy? Nandy bana, jambo ambalo limemtia hasira zaidi ni kwa namna ambavyo video yake ilivyoshushwa YouTube. Ni video chupa kali la Napona. Unafahamu Nandy ana ile maturity yake EP ambayo ina nyimbo kadhaa. Sasa hivi mara tu baada ya kuachia audio zake, sasa hivi anatolea video moja moja. Tumeona video ya Bye bana, lakini right now alitutolea jana majira ya saa 1 kasoro hivi, alitoa wimbo wa Napona video yake, na mule ndani ilifanywa vizuri sana ile ngoma, lakini kwa bahati mbaya haikuweza kukaa hata masaa 4 matatu ikaweza kushushwa YouTube, jambo ambalo Nandy lilimfanya ajisikie vibaya na wale mashabiki wengine ambao tayari walishashuhudia iko kitu kutoka YouTube. Yaani watu wanaona matangazo huku tayari Napona imeshatolewa video, wanaenda YouTube wanakuta kitu hakipo. Sasa Nandy alishare iko kitu kupitia kwenye Instagram page yake kwa masikitiko makubwa, akiweka emoji ya kulia akionyesha ama kudhihirisha kwamba hajafurahishwa na hilo jambo. Yaani hajafurahishwa na iko kitu kabisa, kwa maana kwamba imekuwaje mimi nimeweka video yangu alafu imeshushwa bila sababu. Na unafahamu mtu mpaka process za kuipandisha nyimbo pale YouTube ni mapesa ambayo yanatumika pale kuiweka ile ngoma pale, unafahamu. Na Nandy sio mara ya kwanza kukutwa na hiki kitu. Mara nyingi sana ngoma zake zinakuwa hivyo, zinashushwa YouTube, huwa analalamikaga sana hapa. Ni this time ngoma hata haijakaa masaa mangapi, muda mwingine akaunti yake inatolewa kabisa. Lakini ndio hivyo, hii ni ngoma ambayo imeshushwa mara tu baada ya masaa machache tangu ilipowekwa, jambo ambalo Nandy aliposti kupitia Instagram page yake akiwataarifu watu kwamba ngoma yake imetolewa muda mchache tu mara tu baada ya kuiweka. Sasa kuna huyu shabiki ambaye alikuja hapa bana, alikuja hapa akamjibu vibaya ama akazungumza vibaya kuhusiana na hii kitu. Unajua hata ushabiki naye alikuwa analitafuta la kulitafuta. Siku zote unaambiwa mwana kulifind mwana kuligeti, ama mwana kulitafuta ni mwana kulipata. Sasa unamwona mwenzio kabisa analia, anaumia, alafu na yeye unaenda pale pale kufinya kwenye kidonda ama kuweka limao kwenye kile kidonda. Unategemea nini kama sio kupata kofi kwa huyo mgonjwa? Ama unategemea nini kumuumiza mtu ambaye analia? Unaelewa? Kwa mara nyingi sana hasira zinakujaga hapo, na plus ujauzito wake, jambo ambalo limesababisha Nandy aweze kumjibu huyu shabiki kitu kama hiki hapa. Sasa Nandy alichokifanya, yeye aliweka hiyo emoji ya kulia akionyesha msikitiko ama kutoa machozi kuhusiana na hili. Then akaandika, jamani, why video yangu imeshushwa tu bila sababu? Hizi ni hela jamani, tunazitafuta. Da, so sorry mashabiki zangu, timu yangu inahangaikia tuweke sawa, na asanteni wote mlioangalia kwa muda huu mchache. Kwa ni ngoma ambayo iliwekwa muda mchache, lakini nilijaribu kufuatilia kwa muda ule, tayari asilimia ya watu walishaanza kuisifia ama kuipromote kwamba ngoma tayari imeshatoka. At the same time iliweza kutolewa. Of course sio muda huo huo, ila ni kama masaa 2 kupita hivi ama matatu ndo ngoma ikaweza kutolewa kule YouTube, jambo ambalo Nandy hakulipokea vizuri na kuamua kusema hivyo. Sasa wengine wanamwambia eti malipo ni hapa hapa duniani, ulivyoamua kumnafikia Zuchu ulifikiria nini? Ulifikiria kwamba hayo yote hayatokurudia?
Ama ni vipi? Kwa Nandy alivyoandika hivi, kuna huyu shabiki alikuja hapa akasema eti ilikuwa imebuma, kwa hiyo akaamua tu kuishusha ili aanze upya. Unafahamu ngoma ukiweka ni lazima uangalie direction yake, ni lazima uangalie inaendaje endaje kwa muda, labda pengine walisali moja itakuwa na viewers wangapi. Kwa hiyo aliona imebuma, hakuna attention yoyote, watu bado hawataki kuiview, akaona aifute bana, yani ashushe ule mzigo. Huyu hapa anaitwa Jadon TZ aliandika ilikuwa imebuma ukaamua kuishusha mwenyewe. Nandy akamjibu akamwambia, we mbwa nini? Kiki kwenye suala la serious, ushaona lini video zangu zikabuma nishushe video tu kijinga? Unajua investment inayofanyika kabla ya kupandisha? Choko wewe, usilete mazoea ya kipumbavu, wewe na wapumbavu wenzio. Ndo jibu ambalo Nandy amempatia ushabiki. Ngoja nikusomee tena. Yaani jamaa ameitwa hadi mbwa, hakika atajuta, ameitwa hadi choko humo ndani. Nandy hatujawahi kuona komenti zake za hasira kiasi hiki. Watu wanasema kweli mimba sio ya kuichezea. Yaani huyo angekuwa karibu hakika angekula mabao kweli kutoka kwa Nandy. Sema tu hivyo, washukuru Mungu kwamba yuko mbali, comment ndio imeweza kufanya kazi. Alimwambia we mbwa nini? Kiki kwenye swala la serious, ushaona lini kwanza video zangu zinabuma? Nishushe video tu kijinga. Unajua investment inayofanyika, yaani unajua namna ambavyo amewekeza bana mpaka kuirekodi hiyo video ama kuipandisha hapo mpaka kukaa hapo, jua kwamba ni mapesa ambayo yametumika, alafu unakuja kuniletea mambo kama hayo. Choko wewe, usilete mazoea ya kipumbavu. Yaani hapa kuna mbwa, kuna choko na kuna mpumbavu. Yaani hayo ni mazoea ya kipumbavu yeye na wapumbavu wenzie. Kwa maana kwamba yoyote yule atakayesema hii video vibaya ama hili swala la kushuka kwa video kule YouTube kusema against ama kinyume na Nandy ambavyo analia kusema kwamba yeye hajui imeshuka kwa sababu gani, alafu unajifanya mjuaji kuleta sababu zako ambazo zinamuumiza yeye, yani kwake anakuona kama ni mpumbavu hivi. Unaelewa? Kwa hiyo mara tu baada ya kusema hivyo watu wakasema jamani, ila watu wa Instagram mna nini? Yaani mna nini nyie watu? Wengine wakasema kwamba amevuna alichokipanda, hajui hasira za mjamzito. Yaani hajuagi hasira za mama mjamzito namna ambavyo zinavyokuaga. Kwa ndo hivyo. Wengine wakasema yani Nandy ni mtu ambaye ana majibu siku hizi sio poa. Of course anajibu kutokana na kiumbe ambacho kipo tumboni, kwa sometimes kinakuwa kinampelekesha. Sema tu ashukuriwe Mungu, kiumbe chake kimekuwa kinapenda kazi yake. Kuna viumbe vingine vinakuwa jamani vinakusumbua, havitaki kabisa ufanye chochote, yani wewe ni ulale tu. Yani kile ambacho ulikuwa unakipenda the most, yani ulikuwa unakipenda sana. Kuna watoto wengine tumboni wanakikataaga wakifika kwenye miezi fulani hivi, lakini Nandy mtoto wake hajaweza kuchukia mziki, amekuwa akipenda, na ndio maana licha ya ujauzito ukubwa wa mimba aliyokuwa nayo bado anazunguka kwenye Nandy Festival. Tumeshamuona kwenye mikoa tofauti tofauti, mpaka watu wanamwambia wewe embu pumzika sasa, lakini hapumziki. Huyu alikuja akacomment akasema hapa hakujibu Nandy, hiyo choko Nandy hajui, shemeji yetu Billnass, asante kwa kumlinda mkewe. Yaani kwamba Nandy sio kwamba yeye ndiye aliyejibu, ila ni Billnass ndiye ambaye amechukua simu ya Nandy na kumjibu huyo mtu kwa kumuita choko. Yaani kwamba yeye Billnass ndo mtu ambaye amemjibia. Huyu anasema huyo Billnass kamjibia, uliona wapi ajibu hivyo? Huo ndio wakati wa wajawazito wanamuomba sana Mungu. Sidhani kama ana muda wa kuchezea simu na kujibu hivyo. Huyo ni nenga tu. Unaona, ili kwamba anajua kwamba huyu ni Billnass ndiye aliyejibu hivi na wala sio Nandy, kwa sababu stage aliyokuwa Nandy ni mjamzito, kwa hiyo automatically hawezi akachezea simu muda mrefu na mambo mengine kama hivyo. Huyu anasema hapa nadhani Nandy kajibu, ana hasira tu za mimba, hakutegemea. Huyu anasema safi Nandy, hata watu maarufu wanahisia vile vile. Ati kama kuwa kioo cha jamii ndo aje mtu from nowhere achafue brand yako ukae kimya. Hilo jibu la kutibu COVID, love Nandela. Mwingine alicomment hapa akasema hajaongea vibaya wala sio mimba, kajitetea na akaniambia ukweli, asilete upumbavu, unafahamu. Mwingine akasema nasema hivi, nikikamata hicho kitoto kwa namna kilivyotukana bila kujali kuna wakubwa humu, kapigeni, nasema kabondeni. Yani huyu ni mtu ambaye ana hasira. Wengine wanasema mama Kijacho na mambo mengine kama hayo, huku wengine wakisema kwamba shabiki ameongea ukweli. Huyu anasema kajitakia naye hivi, ajua wajawazito wanavyokuwa na matusi. Yani kwamba huyo jamaa ameingia mwenyewe kwenye mtego ama kajitakia mwenyewe, kwa sababu anaelewa kabisa mama mjamzito ni wa kukaa naye mbali. Wewe kilichofanya kufanya uka comment iko kitu hapo kwenye jambo ambalo mwenzio amelichukulia kwa serious, wewe unajibu hivyo unategemea nini? Huyu anasema sio Nandy huyo aliyeko tumboni ndiyo kaandika. Yaani hapa huyo aliyekuwa tumboni huko ndo ameandika na wala sio Nandy. Huyu anasema mbona mama Kijacho ana hasira hivi? Huyu anasema kwamba huo mwandiko wa Gigy Money. Mwingine akasema naye mimba ya Nandy jamani. Atakosana hadi na ndugu zake, ajifungue tu kipenzi chetu akili itulie. Au mwingine akamwambia mama Kijacho punguza kula miguu ya kuku. Yaani apunguze kula miguu ya kuku kwa sababu anatembea sana na pengine hizo hasira zinatokana na ile miguu ya kuku ambayo anakulaga. Kondo hivyo, huyu anasema kwamba pole kwa kupoteza, Mungu awape faraja jamani. Kuna wengine kwa kweli hata mimi mara tu baada ya kuona kile ambacho amekishare Nandy kwa namna ya kwamba aliweza kuweka emoji kubwa sana zile za Insta, za WhatsApp zile za kulia. Moja kwa moja wengi walifikiria pengine kuna baya, pengine kuna msiba nyumbani kwake, yani kwamba amepoteza kiumbe chake. Sababu watu wanachokisubiri sasa hivi ni mtoto tu, unaelewa. Sasa katika hali aliyokuwa Nandy kibinadamu, kitu ambacho amekiposti, wengi walijua pengine mtoto wake amefariki kwa bahati mbaya. Sizungumzi mabaya, ila ndicho ambacho watu walikifikiria. Kwa huyu akatoa kabisa pole eti kwa kupoteza, Mungu awape faraja. Watu wakasema wewe jamani, imekuwaje tena? Wengine yani hawakuelewa, hawakusoma caption. Yaani unajua kuna ile kuona tu picha afu mtu usisome caption, caption ukajiwekea mwenyewe. Ndio hiki kitu ambacho kilitokea. Wengine wanasema kwamba Mwijaku ndiye ambaye amehusika kufanya hiko kitu, kama vile ambavyo alimchafua kipindi kile kuvujisha ile voice, ikasadikia kwamba ni Nandy ambaye anamsema vibaya Zuchu. Kwa anasema ni Mwijaku kwa kuwa hujamlipa pesa zake, ndo vitu ambavyo anaendelea kukufanyia hivyo mpaka utakapomlipa pesa zake. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea jamani, ila hii ni taarifa mbaya kidogo kwa wale mashabiki wa Nandy. Pengine mpaka hivi ninavyoongea tayari yani mbadala umeshafanyika ama video tayari inapandishwa YouTube, na kama ikipandishwa basi nitakuja hapa kukupatia story pia kwa namna moja ama nyingine, ili uweze kujua kwamba tayari mambo yameshakuwa mazuri. Lakini ndo hivyo, video ilipandishwa na ikashushwa ndani ya muda mfupi kweli kweli, na Nandy anakuambia ametumia pesa nyingi sana kufanya hilo jambo, alafu from nowhere bila sababu video inashushwa. Na sio kwamba haikuwa na stara ama sio kwamba ilikiuka vigezo vya Instagram na amini vya YouTube. Hapana, ilikuwa tu vema, ilikuwa tu ni nzuri. Kwa nini imeshushwa? Yeye ndo maana anakuambia bila sababu. Mja huyo hapo kamwakia Nandy na amemjibu, ameambiwa yeye ni mbwa, ameambiwa yeye ni choko, ameambiwa yeye ni mpumbavu. Kwa hata wewe ukijisikia kujibu, yani bora hata ujibu pengine, lakini sio kwa Nandy. Katika hali aliyokuwa nayo sasa hivi anaweza kukujibu vibaya, kwa sababu sio kawaida yake kumjibu shabiki yoyote hivi. Anyway, drop comment yako hapo juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.